Na siku moja tukiongea akaniambia, "You love your girl so much." Nikamwambia yes. Akaniambia, "Do you know that the girl you love ni mlevi?" So nikamuuliza, "Ni mlevi? What do you mean?" Akaniambia msichana anakunywanga.
And wewe you are born again.
I'm a born again.
And she knew that.
Yes, she knew. She knew I knew her when I was going to preach in their school. So tulijuliana hapa nikuja kuhubiri Weekend Challenge.
Kwa hivyo alikuwa anakuja church.
Yes.
Pia, yani alikuwa mtu wa church.
Yes. Alikuwa mtu wa church. Anakuja church kabisa na ana participate
Ana participate kwa kitengo gani?
shughuli kuimbaji. Used to sing.
Praise and worship.
Yes. Used to sing very nicely. Na nikamwambia, I want you to change now. Ndio nilikuwa nimekuuliza na ukakataa. I want you to change. Since you are going to be married to a man of God, just want you to change. At least ukae kama mke wa mchungaji. I remember one day akakuja church na akaniambia tuende kwa pastor. Yeye ameacha kukunywa, tuende kwa pastor tuambie pastor mimi ndio nitamuoa, atutangaze nitamuoa. Hey, so nikamwambia hapana. So akaniambia ukikubali, juu alikuwa anajua napenda gari, ukikubali unioe, tutaenda Mombasa, naenda kukubuyia NZE. That time NZE ndio ilikuwa gari. Do you know in our family, whoever, even today in my age, my cousins and my brothers, whoever tries to marry a woman with a boy child, that boy child dies.
Yeah. Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. Welcome to my testimony. And on our desk today is a man of God, an apostle. This is not the first time I'm hosting him, Apostle Joshua, who shared about his story. Mnakumbuka hapo awali alipanga kuoa na then the wife was not meant to be. Kumbe dadake ndio alikuwa akuwe mke wake. So alikuja akaoa the wife to the fiance. He's here today. Leo anataka kuzungumzia a different thing about marriage and curses. My good name is Edith Nelima and this is Tales by Nelima. Karibu mchungaji.
Nashukuru sana. Yes, nashukuru sana kunialika tena katika hiki kipindi chako, na nasema nimebarikiwa sana kupata hii nafasi ili nikaweze kuongea na watu wale ambao wamenisikiza katika the last program. Ninajua nilibariki watu mmoja au mwingine, kwa sababu ninajua Mungu alikuwa amenileta hapa akiwa na sababu. So ndio nimekuja tena kwa huu mwaliko ili nikaweze kuongea na wasikilizaji na pia watazamaji. Leo, siku ya leo nimekuja na kitu tofauti, lakini si tofauti sana na kile tuliongelelea last time, kwa sababu nataka kama mchungaji, nataka niongelelee kuhusu mambo na marriage. Katika mafundisho ya ukombozi kuna vitu tunazitanga marriage curses and also marriage altars, madhabahu za ndoa, na pia kuna laana za ndoa. Sasa hizo ndizo nataka nizungumzie siku ya leo, kwa sababu watu wengi wanapitia katika hali ngumu katika maisha, especially wanandoa, na hawajui ni nini ambacho kimeweza kusababisha ile hali zao zikuwe vile zilivyo. So nimekuja leo ili ni shed light katika mafundisho ya siku ya leo na mazungumzo ya siku ya leo, ndio mtu aone jinsi anaweza kutoka katika hali ambayo amejikuta, kwa sababu watu wamekuwa katika ndoa ambazo haziendi, hazina amani, hazina furaha, hazina future.
Hazina future.
Ni ile tu kuvumiliana, ni ile uko kwa hiyo ndoa ndio watu waseme tu uko kwa ndoa. Ungekuwa na another option ungeenda, ungetoka. So wengine wako kwa ndoa kwa sababu maybe wako na mmeshapata mtoto na mtu, mko kwa hiyo ndoa, na kwa sababu ya hiyo huwezi toka, kwa sababu maybe unaona hakuna mtu mwingine anaweza akakuoa because you have two kids, three kids, or either hata one kid. So juu utapeleka hawa watoto wapi? So naamua utakaa hapo. Wanaume nao walioa, unakuta amejikuta vile ule ameoa waendi, hawako in good terms.
Lakini anasema juu alioa tu, acha akae katika hiyo ndoa. So nataka tu ni shed light kwa zile vitu ambazo huleta marriage curses, zinaleta laana katika ndoa. Unakuta mko kwa ndoa, lakini ile ndoa iko na laana kwa sababu ya jambo moja au jambo nyingine, kwa sababu watu huoa, lakini watu wangu huoa vibaya, they marry wrongly, kwa sababu inategemea huyu mtu ameoa kwa sababu gani. Kwa sababu kitu cha kwanza, watu wengi huoa kwa sababu miaka imefika ya kuoa. Watu wengi huoa kwa sababu rafiki zao wala wa rika moja wameshaoa. Watu wengi huoa kwa sababu maybe amekutana na msichana mrembo kwa barabara, ama amekutana na chali mzuri kwa barabara na anaamua wacha huyu anioe. Wengine huoa kwa sababu wanahurumiana. Unakutana na mtu anakueleza story yake, unaona huyu msichana ameteseka sana, huyu kijana ameteseka sana, wacha nimuoe ama wacha nioe ndio at least tufanye 1 2 3. Wengine wanaoa kwa sababu also they are looking for, wanaoa kwa sababu hawako zile vitu mingi, lakini waliko zile beauty. Unaona msichana ni mrembo, naamua wacha nioe ni mrembo. Kila mtu kwa mtaani akiniona na yeye atakuwa anajua hata mimi nilishindia msichana mrembo. As also pia wanawake wanaoa vijana kwa sababu ya kijana maybe ni handsome, anaamua hata nioe this handsome young man, ndio kila mtu ataona kweli nilijishindia. So watu huoa vibaya kwa sababu ya kuna vitu ambazo hawaja consider wakioa. And so ukiangalia historia ya Biblia vizuri, utakuta wala watu ambao walioa katika Biblia ambao their histories ya how they married was recorded, people like Isaac. Nafikiri hapo ndio ndoa ilianza kuangaliwa sana katika Bible. Biblia inasema ya kwamba wakati Abraham aliona ni mzee na imefikia wakati kijana yake anaweza akaoa, aliita mfanyikazi wake mwenye alikuwa in charge ya mali yake na boma yake yote, alikuwa anaitwa Eliaza. So alipomwita akamwambia, usikubali ama usiachilie mtoto wangu aoe katika nchi ya Kanaani, lakini utampeleka, utaenda kumtafutia mke kule ambao mama yake ametoka. Na Biblia inasema alichukua huyo mfanyikazi wake akamwapisha, akamwambia weka mkono wako kwa makwapa yangu, akaweka kwa makwapa, akamwapisha kwa jina la Mungu wake kwamba hiyo kitu haitafanyika, huyo kijana hataoa hapa. Si ati katika nchi ya Kanaani hakukuwa na wasichana warembo, hakukuwa na wasichana wenye tabia, lakini kuna mtiririko fulani, kuna a certain flow genetic flow ambayo Abraham hakutaka iingie katika familia yake, na pia hakutaka ikatike katika hiyo. Kuna flow pia hakutaka ikatike katika that hiyo family. So that is why alimwambia usikubali mtu mwana msichana wako from another tribe ama from another nation. So na akamwambia tenda kule ambako nimetoa mke kwa wajomba wake. And that is what Eliezer did. Ndiye alishuka safari akachukua mali yenye alitaka na akaenda nayo, na akaenda akiamini Mungu wa Abrahamu atamuongoza, na alimuongoza. Hapo ndipo alienda akapata Rebeka ambaye alikuwa ni a cousin to Isaac, maana alikuwa ni msichana wa ndugu ya mamake. So they married na mbele hapo tunaona baada ya Isaac kuoa Rebeka, they lived together and they lived in peace. So kile nataka kusema, sisemi watu waoe their cousins, but there is a protocol yenye ambayo inafaa kutangulia mtu before aoe ama before aolewe. There is a protocol. Na sasa unajua siku za leo kile kuna shida kwa sababu in our generation marriage tumeipersonalize, imekuwa ni kitu personal, ni kitu yangu, that is me, that is mine. Unakuta sahii kijana akiwa town na mama au baba akiwa Nairobi, akiwa nyumbani sorry, utakuta kushtukia kijana alioa, msichana alioa na ako na watoto wawili. Mwenye alimuoa humjui, you don't know the family ameolewa, you don't know the man who married to Alimuoa msichana wako ama msichana mwenye alioa. So wazazi wanakuja kushtukia. But na hapo nyuma unaona marriage, it was a family, a whole family concern. Who are you marrying? Unaona? Na unakuta hata wazazi wanataka wahusishwe from the word go. Na unaona hata wazazi ndio wana propose the man family to marry, the kind of a girl to marry na vitu kama hizo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaamini yule msichana ambaye atakuja katika hii nyumba anaweza akachangia either kuinuka kwa hii boma ama kuanguka kwa hii boma. So watu wengi katika Biblia, they married for two reasons. Yani walioa kwa sababu one, legacy. They wanted a woman or a man who can keep legacy ya familia. Unaona sasa, kwa sababu kile kilikuwa cha maana sana kwao, it was not only beauty. Beauty is good. It was not only the language and tribe. Kile kilikuwa kina matter sana ni, is this person able to keep the legacy of this family? You see now? So that is why leo hii mtu anaweza akaoa na baada ya kuoa, kama alikuwa na biashara ikashuka, kama alikuwa na kazi nzuri kazi ikaisha. So na sasa hapo ndio unasikia mtu anaweza kusema, "I married the wrong woman." Kuna hii sasa shida ile inaweza kuwa ni kwa nini umeoa na unarudi chini kibiashara, ni kwa sababu yule mwanamke umeoa, the family is coming from hawana damu ya biashara. Unaona, hawana hiyo kitu hakuna. Not that really the woman is cursed, but huyu mwanamke umeleta katika familia ana ile damu ya biashara, ana ile nyota ya biashara, tuseme hivyo kwa lugha ingine ya ile itaeleweka kwa rahisi, ana nyota ya biashara. So akikuja ana ile goodwill, ana spirit ya biashara. So akikuja, kwa sababu akikuja lazima aweke misingi, aweke foundation ya kule ametoka. So kile atafanya, atakuja kuanza ku replace misingi ya hii boma na ile kule ametoka. So ataleta misingi ingine. So kitu kingine cha pili cha kuconsider wakati mtu anaoa ni miungu yenye ilikuwa inaabudiwa, kwa sababu those times miungu, watu walikuwa wanaamini sana on their gods, na wengine hawakuabudu miungu sawa. Mpaka hata leo watu wengi waamini miungu sawa. So unakuta you are bringing a woman in your family ambaye in their home they have a different faith. So when you are married, lazima uangalie imani, faith, imani ya huyu mtu unaoa, wao wanaamini nini? So you are a Christian, are they Christian? So you are a Muslim, are they Muslims? You are Hindu, are they wao wanaamini in Hinduism na mambo kama yale. So sasa unaweza kuta, especially because I'm a Christian, because I'm a pastor, and I believe majority of the people ambao wananisikia, they are Christian. So the biggest problem we have today in our today's church is that vijana wale wanaoa leo, kitu cha kwanza hawaconsider imani.
They don't consider faith.
They don't consider faith. They just want a good wife. They want just a good husband. So na wanajua kana kwamba asilimia kubwa ya mwanadamu kile alicho na yule aliye imechangiwa na imani yake. So mkiingia pale nyumba mnaanza kuzozana kwa imani, mnaanza kuzozana kwa imani. So mkianza kuzozana kwa imani, vitu zile zingine zote zitasimama, kwa sababu foundation ya maisha yetu, it is based on faith. Foundation ile kubwa ni imani. So kwa sababu hiyo naweza kusikia, mimi siendangi kwa hiyo kanisa, mimi siendangi kwa hii kanisa, mimi siendi kwa hii, mimi si wa hiyo dini, mimi si wa hiyo dini. Kwa hivyo wakati mtu anaoa, kitu cha kwanza anafaa consider ni dini ya huyo mtu, imani ya huyo mtu. Imani ndio mkuwe na amani pale kwa boma, kukuwe na hiyo imani, kuwa na imani ya hiyo imani iangaliwe. Imani ni very important. So kitu kingine cha pili ni uangalie tabia so za huyo mtu. So naposema kuhusu tabia, unajua, for example, if you are not drunkard and you marry drunkard, hamutaendanisha.
Kuna hii possibility the drunkard convert pia.
So hiyo yes, ni rahisi sana, na asipo kuconvert mtakaa katika strife, mtakaa katika strife. Kwa nini mtakaa katika strife? Kwa sababu you don't like drunkard people. Upendi walevi, watu wanalewa. So kwa sababu upendi walevi na uko na mmoja kwa nyumba, utachukia your husband or your wife bure. Unaona sasa, I remember when I was looking for a wife before I married my wife, there was a girl I liked so much. I'm from Ukambani, she was from Luhyaland. And I will not give much details about her because she's still there. So, and she may watch the, she's still there, she's alive, and she may watch the, she's, I don't know, but I believe she's alive because for many years you have not met.
What do you mean she's still there? Eh? She's married? Okay.
Na mara ya mwisho kukutana naye alikuwa bado hajaolewa, so sijui kama ameshaolewa tayari. So huyu msichana alikuwa mwalimu wa high school. That was Precious Blood, a place called Kilungu. You know. So yes, I don't know whether she's teaching there ama alitoka.
But she used to be a teacher there.
So sitasema jina. So ndio asione aanze kushtuka, so sitasema jina. So nilimchumbia tukakaka, I think it was around 4-5 months. Hatukuwa tumaliza 6 months. Maana mwezi ya sita ndio nilitambua she is not the girl I may want to marry. So I used to stay in town Nairobi, naye anakaa kule Precious Blood, but during weekends she used to come huko town. So mara mingi sikuwa naenda kule, maana unajua kule ni ushago. So yeye anataka acha nikuje kule tutembea tembea hivyo hivyo, anakuja. So one day I had a friend of mine who is also a lawyer man. Na siku moja tukiongea akaniambia, "You love your girl so much." Nikamwambia yes. Akaniambia, "Do you know that the girl you love ni mlevi?" So nikamuuliza, "Ni mlevi? What do you mean?" Akaniambia msichana anakunywanga.
And wewe you are born again and she knew that.
I'm a born again. Yes, she knew. She knew I knew her when I was going to preach in their school. So tulijuliana hapa nikuja kuhubiri Weekend Challenge.
Kwa hivyo alikuwa anakuja church pia, yani alikuwa mtu wa church.
Yes. Yes. Alikuwa mtu wa church. Anakuja church kabisa na ana participate
Ana participate kwa kitengo gani?
shughuli kuimbaji. He used to sing.
Praise and worship.
Yes. He used to sing very nicely. And also mambo ya youth.
She was very active.
Alikuwa na kabisa. So huyu rafiki yangu akaniambia, "Unajua msichana wako ni mlevi." Nikamwambia, "Hapana, msichana wangu si mlevi." Akaniambia, "One day I will pick you. Saa zile najua ako kwa club, alafu nikupeleka hapo uone." So tulipomaliza kuongea na rafiki yangu, after some days niliuliza huyo msichana, nikamuuliza, "My sweetheart, wewe wangu na kunywa kidogo?" So akaniambia, "Hapana, hata kutoka nizaliwe sijawahi kunywa."
Aje.
Akakataa kabisa, akakataa, sijawahi kunywa. So nikaanza kupunguza sasa ile urafiki ikakuwa si moto sana. So she noticed.
Tukajua ni mlevi. But ulikuja kuconfirm.
Like, yes, sasa sina confirm, lakini hata wakati nilimconfront niangalia macho nikaona vile anaongea kuna uoga, kuna uongo. So nikaweka breki kidogo. So baada ya kuweka breki kidogo, sasa one day huyo friend wangu sasa walikuwa na mwingine, they came and wakaniambia, "Your girlfriend ako klabu fulani na anakunywa." Nikamwambia hapana. Kaambia, "Ingia kwa gari twende." So tukaingia kwa gari na tukaenda. That was tuliteremka all down to Mlolongo. So wakati huo nilikuwa nakaa in another town there inaitwa Tranzami
Pipeline.
Pipeline. So ametoka kule shule na amekuja kukunywa Mlolongo na wao wamemuona. So lakini baadaye nilikuja kutambua my friends wangu pia walikuwa walevi, So walikuwa wanakunywa na yeye.
That's why waliweza.
Jezi waliweza kujua. So na akanileta tu, nikamkuta amekalia zile viti mrefu,
The church. Oh, pale kwa club sasa.
zile mrefu za club, zile mrefu, na kuna hapa kuna marafiki zake, kulikuwa na wasichana wengine na majamaa wengine wanakunywa.
Eh.
So nikamuona tu na nikaamua juu nimemuona, wacha niende hapo. So nikaenda nikamsalimia, she was very much sorry, na akaniambia, "Take something, kunywa kile unataka." So nikaitisha soda. Nikakunywa soda yangu, nikamaliza, nikamwambia, "Can we talk? Na tuwezi ongelelea hapa." Yeye akaacha vitu zake, akalipa bill, tukatoka. So yes, she was one.
So she's the one who paid the bill. So ulikunywa nini?
Mi nikunywa soda peke yake, akamaliza ile alikuwa anakunywa.
Yeye akakunywa pombe. Since ushampata sasa.
Yes, juu sikutaka drama, so nimuonyesha sijashtuka na sikumwambia nani ameleta hapo.
Amekuleta pale.
So tukatoka sasa, tukaenda somewhere else, we sit down na nikamwambia, I want you to change now. Ndio nilikuwa nimekuuliza na ukakataa. I want you to change since you are going to be married to a man of God, just want you to change, at least ukae kama mke wa mchungaji. But nilikuwa nimejiambia kwa moyo wangu, I'm not going to marry her. Unajua huwezi ambia mtu so huwezi ambia mtu kwa haraka tu, nimekukataa, nimeacha, maana hujui ata react aje.
Mlikuwa mna date tu.
So tukakaa siku mbili tatu, so I decided to call her na nikamwambia the relationship is not there. So akajaribu kupush, akapush, akapush. So I remember one day akakuja church na akaniambia niende tuende kwa pastor, yeye ameacha kukunywa, tuende kwa pastor tuambie pastor mimi ndio nitamuoa, atutangaze nitamuoa. Hey! So nikamwambia hapana. So akaniambia ukikubali, juu alikuwa anajua napenda gari, ukikubali unioe, tutaenda Mombasa, naenda kukubuyia NZE. That time NZE ndio ilikuwa gari imevuma.
So that lady alikuwa na pesa, anataka kununulia wewe gari.
Yes, ndio nimuoe.
What?
Yes, aliambia hivyo, "I'll buy for you the car you like.
Eh.
NZE nitakununulia, tutaenda Mombasa hata kesho."
Hiyo gari ilikuwa inatoka pesa ngapi?
Hiyo gari at that time ilikuwa ndio ilikuwa imetoka around 800 800 somewhere that time.
That time that was good money.
Yeah, that was good money. So akaniambia, "I'll buy that car for you, na kama utaenda uambie pastor wako hivyo na tutangaze kesho Sunday, itakuwa mzuri na tuoane na nitakubuyia hiyo gari." Ai, nikamwambia hapana, kwa sababu hata kama nataka gari, my life, maisha yangu iko zaidi ya gari na ndoa ni zaidi ya gari. So nikamwambia aache tu, I will tell her ile siku tutaenda kutangaza, ili at least tuachane hiyo siku. So tulipoachana hiyo siku, I talked to her again over the phone, nikamwambia itawezekana hivyo hivyo. So you know what he did? Alinitukana sana, alinitukana sana, wewe ni nini wewe utakuwa hivyo. Nikajua ukiona anatukanana, story imefika mwisho, she's not coming back again. And I thank God hakukuja tena.
Yaani alikuwa amejitolea kununulia gari.
Yes, ndio nimuoe.
Lakini Joshua ukasema ah.
Nilikataa hiyo gari na nilikuwa najua she was able.
Na alikuwa na drive mwenyewe.
Hapana, hakukuwa na drive, but I knew she was able kulingana na mshahara wa high school teacher na kulingana na hiyo gari amesema. Nilikuwa najua hata akienda achukue loan, hata aende achukue na hire purchase, bado atalipa. Nilikuwa najua. So either achukue loan ama aende achukue na hire purchase ama akuwa ako na savings zake. Nilikuwa najua she was able kununua hiyo gari. So nikakataa. Kwa hivyo so tulifika hapo, hiyo story ya hiyo ndoa ikaisha. So I wanted to imagine if I married, yes, if I married her, alafu akiwa mlevi hivyo, unajua it is ni percentage kubwa ninaamini kwamba singekuwa pastor, na kama ningekuwa pastor, yes, ingeisha na ningekunywa kama yetu.
It was a relationship. Angeua ndoto yako.
Unaona sasa
Kwanza mwanamke kuvuta mwanaume ni rahisi.
ni rahisi kuvuta ukunywe. So leo hii Because tunaangalia issues za marriage.
Mm.
Sasa ndio nilisema watu wengi wanaoa vibaya.
Mm.
Watu wengi wanaoa wajiulize, kwa nini naoa? Kwa nini naoa huyu?
Mm.
Sasa ukiangalia huyu mtu unaona future yako kwake. Huyu mtu unaona anaweza akakusaidia uka become whatever you want to become in life.
Right, yeah.
Yeah. Sasa hizo ndizo vitu unafaa kuangalia, kwa sababu nilikuwa nimesema wale watu wapo mbeleni, our forefathers, those men of the Bible, walichukua marriage kama ni kitu ya maana, na wakati huo marriage ilikuwa kitu ya the whole family ama the whole clan.
Mm. Mm.
Unasikia unaoa familia ya msichana, ya familia msichana ya familia gani? Unasema. Unaoa familia ya kijana anatoka familia gani? Unasema. So unaona that time ndio mama angesema sitaki kuolewa kwa hiyo familia, ama mzee angesema sitaki kuolewa kwa hiyo familia. They have their good reasons. Not that they hate the boy, but they know itikadi za hiyo familia na hii haziingiani.
Mm.
Kwa hivyo mkiona ni most likely msikae kwa amani ama mkose kuprosper katika maisha, kwa sababu wanajua katika hiyo familia they believe in this and also sisi tunaamini kwa hii.
Mm. Mm.
So sasa mahali laana ya familia inatokelezea, it is when you live in an abusive marriage. So there are people ambao the setup of their families, the marriage either ni ya baba na mama ama babu na nyanya ilikuwa ni abusive. Unakuta women were abused in the marriage or men were abused in the marriage. You know? So for example, the family I come from, our great grandfather alipatiana restrictions za hiyo familia haifai kuolewa msichana akuja na mtoto wa kijana. Yes. So if I begin, kama ninataka msichana kumuoa, kitu cha kwanza kumuuliza kuna mtoto ndio, ni kijana au ni msichana?
Na kuna mtoto. Mm.
So akasema ni kijana, that one will not work.
What was the reason behind that?
So mimi baada ya kuamuka nikakuwa mtu mkubwa, ndio naambiwa, as your uncles will tell you, your big cousins.
Mm. Mm. Mm.
Na nikaangalia nikaona kweli hapa hakuna msichana ukuja na mtoto wa kijana.
Mm.
So and I want to know. So one day nikauliza my late grand mother, nikamuuliza why. So akaniambia there was one of the brothers wa our great grandfather alioa msichana akakuja na kijana. So ikakuja kutana hapo kijana akakuwa ni really rebellious. So akasababisha so many havoc in the family.
Mm.
So na kwa sababu hiyo wakasema huyu akanaleta shida hizi zote kwa sababu ya amekuja na mama. And you know ule mtoto amekuja na mama, hapa nitaenda somehow deep.
Mm.
Na utanisimamisha unatuza maswali.
Yeah, no problem.
Kwa sababu a curse is only applicable to a person ambaye umeshare damu yake.
Please continue. Mm. Mm.
Kama mtu si baba na haja kuzaa biologically, anaweza kuwa amekulea.
Mm.
Kuna ile laana inaweza kupata kwa sababu amemkulea, lakini kama yule mtu haja kuzaa biologically, si rahisi ya kulaani na laana hiyo parade. Hiyo tunaitanga blood covenant.
Mm.
Ama blood something like that, haiwezi kukupata. So unajua huyu kijana alipokuja, babu alikuwa anajua I cannot curse this young man. Kwa nini sijamzaa? Amekuja akiwa mkubwa na mamake. So kwa sababu hiyo, ili azuie jambo lingine kama hilo isifanyike, akaiplace kama curse.
Mm.
Akasema alaaniwe yeyote ambaye ataleta mtoto akiwa ametembea na mamake kwa hii boma yangu. Na ikaspread sasa katika generations even today.
Mm.
Do you know one thing?
Mhm.
Najua nitapata reactions mingi.
Mm.
Do you know in our family, whoever, even today in my age, my cousins and my brothers, whoever tries to marry a woman with a boy child, that boy child dies.
Yeah. Mm. Mm. Seriously?
Serious?
Just like that?
Yes, that boy child dies because of the curse. Does not survive.
Great great grandfather.
Yes.
What?
That boy child does not survive.
Mm.
So Na nimeangalia kwa wengi, nimeangalia kwa wengi. That is why my cousins waliniambia mapema, kaniambia, "When you are married, don't try." Yeah, kwa sababu unaona hii kaburi, unaona hii kaburi, unaona hii kaburi, au ni wale watoto walikuja katika hii boma wakiwa wanatembea wa vijana. So, and I remember one day one of my cousins, msichana mwenye alikuwa naoa alipata mimba na ni yake. So akaulizwa na mamake, "Mimba ni yako hii?" So walienda wakalipa mahari
Kama na mimba ya mtu mwingine.
before traditional marriage, wakalipa mahari, mimba ilikuwa ya my cousin. So wakaleta msichana akazaa. Baada ya kuzaa, alipopona wakarudisha tena ndio waende wapewe. So msichana akaacha mtoto hapa, akarudi that day, wakaenda wakafanya zile traditional whatever, ndio msichana arudi. So that child survived. Kwa nini? Alizaliwa kwetu. Lakini wale wengine wote ambao walikuwa wanaoa wakati huu, my cousin alikuwa ananiambia, "Unaona hii kaburi, kijana alikufa akiwa 15 years, alikufa akiwa 7, walikufa akiwa 10, walikufa akiwa 12."
Wanakuja na watoto. And they used to bury those kids in your family.
Yes, kwa sababu si mahari ilipwa.
Hawakuwa wanapelekwa huko hata kama amekuja na mtoto.
Si mahari ilipwa. Yes, si mahari ilipwa juu mahari imeshalipwa, huyu mtoto na huko. Yeah. So kuna ile traditional ya our tribe wanafanyanga, kama msichana ako na mtoto, kuna ile gharama inalipangwa. Gharama hiyo mtoto ikilipa, sasa anakuwa wa hii boma. So akikufa si ati ataenda kuzikwa na huko anazikwa hapa. So ikafika mahali wale sasa vijana wengine wakaamua, we are not marrying girls with boy babies ama children, child. So do you know, mpaka leo it is stands today, everybody in our extended family knows there is that curse. Even the villagers know.
Hamuoni kama hiyo ilikuwa uchawi?
So no, that is a curse.
It's a curse.
It's a curse. It's a curse. And it has to be broken. But broken, but
So as we talk, kuna watoto wengi ambao walikufa kwa hiyo familia. Wenye watu ambao waliignore wakaoa wasichana ambao wako na watoto.
yes, yes. Yeah. So I can show you kaburi moja, kaburi ingine, kaburi ingine. Yeah. So it is a curse. It has to be dealt with. Kwa sababu kama itashughulikiwa ita hold so many people hostage. Kwa sababu ndio maana nimekuonyesha my cousin, wakati msichana alichukua mimba mwenye alikuwa aoe na mimba ni yake, na alipokubali ni yake, ilibidi msichana akuja azalie kwetu, alee mtoto ai akalea mtoto akiwa kwetu. So aliforciwa kuoa before time. Ndio baada ya kuoa mtoto alipogrow akaamua sasa tunaenda kulipa mahari kwenu tukupatiwa sasa kama our daughter in law. So waliforciwa kuoa before time kwa sababu wanaogopa na akizaliwa akiwa msichana.
Basi huyo bado ni wenyu, hata kama ni damu yenyu na amezaliwa nje, it was still not allowed.
Yes. Uh-uh. Uh-uh. Unajua hata kama ni damu yetu, akiwa ni damu yetu hataruhusiwa kuzaliwa nje. Okay, wacha nieleze hivi. Tuseme niko na msichana rafiki yangu na ninaamua nitamuoa, ama nilikuwa nimeamua sitamuoa, ama alikuwa tu ni just a friend, alafu tuamue nimpatie mimba.
Umpatie mimba.
So before hiyo mimba izaliwe, nafaa kuwa nimesha report kwetu, kuna msichana ako mahali ako na mimba na ile mimba ni yangu. So nikisha report yule mamangu ama any of the elderly people in the family wanafaa kwenda kuripoti huko, kuna msichana huko ya huko na tuliambiwa mimba ni ya kwetu, so tupatieni. Unaona sasa, so anapatianwa na analetwa, anasalia kwetu zinao. So akishazalia kwetu, ule mtoto ni wetu. So maybe hata kubali kuolewa na mimi tukae. Sasa hata akienda mtoto ataremain ni wetu zinao.
Wenyu.
So na hiyo imesaidia many boys from our clan to be disciplined
Mm. Weh,
because you don't want that.
na sasa akizaa huko nje tu, what happens?
Sasa akizaa huko nje is another story.
Bado pia atakufa.
Yes, hutamleta, hutamleta akiwa anatembea.
Hata kama ni wenyu atakufa. Mm.
Hutamleta.
Utamleta kama amekufa.
Sasa unajua kazi was asikuje kijana mwenye anatembea kwa hii boma, mwenye amezaliwa kule aletwe, hutamleta.
Okay. Mm. Okay.
So lazima azaliwe wapi? Hapa.
Boma.
Yeah.
Weh.
So kile kinafanyikanga ni msichana akishajua ako na mimba na ni ya kijana wa kwetu, so they have to report.
Mm.
Yeah. So hiyo imesaidia many young men from our family to be disciplined.
Mhm.
Yeah, you don't just go giving people stomach. You give stomach, give stomach. Unaona tukiwa huko town tunachanganyikana, but the families we come from zingine zinakuanga na so many values.
Mm. Mm.
Yeah. You see my case, I had a girl for 2 years. Sikulala naye. Why? Kuna vitu kule nyuma naongopa.
Mm.
So hiyo so unaona hizo itikadi zinasaidia mtu anakuwa na discipline.
Mm.
Yeah, unakuwa na discipline. So hiyo kazi ilisaidia. Unajua there are curses we break, there are curses we have to let them just remain to make people wakuwe na discipline.
Mm. Mm.
Sasa hiyo imesaidia vijana, my young brothers, my cousins, even myself, even my uncles.
So you never broke that curse even after being a pastor?
According to me, I no before nioe sikuwa na knowledge ya breaking of curses. Unaona? Na so baada ya nimeoa na nimekuwa pastor, ndio nilianza kuunderstand this is a curse, kwa sababu imehold so many people hostage. And I remember the first meeting I called all my brothers. We are five of us.
Mm.
Na nikawaeleza, nikamwambia this is a curse, is very dangerous. So the second meeting we did with cousins.
Mm.
You see now, na nikawaeleza this is a curse na is very dangerous kwa sababu it is holding you, kwa sababu leo hiyo unaweza kosa kuoa msichana ambaye ako na tabia na anaweza kumake a very good wife even because ako na mtoto wa kijana.
Mm.
You see that?
Yeah.
So we are dealing with it. We are dealing with it. And na thank God kwa sababu hiyo imeingia hata kwa my brothers and my cousins. Imeingia kwao. They know, those who are born again, they know this is a curse. So we are dealing with the same curse. Ijapokuwa sina, unajua it is good to say the truth. Sina ushuhuda wa yeyote ambaye ameoa msichana akiwa na mtoto na amesurvive.
Mm.
Sina.
Okay.
Unaona sasa, siwezi unajua it's good to be truthful.
Eh. Eh.
Badala ya ku nini, vizuri kuambia watu ukweli. Ukweli hiyo laana iko na sijaona mtu ambaye of late ameoa msichana akiwa na mtoto na akasurvive.
Mm.
Ijapokuwa kuna mmoja anaoa.
Mm.
Na unajua sasa hata hiyo many of our men wanachukua kama advantage sasa
Mm.
ya kuambia msichana, unajua kwetu hakuna mtoto wa kijana anakujanga, unajua kwetu hakunanga hii, hakunanga hii. Lakini sasa kumbuka vile nimesema, unaweza kosa kuoa msichana, anaweza kuwa a very good wife just because of that curse na ako na mtoto.
Mm.
Na unajua unaweza kuoa msichana mwenye ako na mtoto akakuja kwa baba na ule mtoto akakuwa of a blessing into that family.
Mm. Mm. Very true.
Yeah, very true. So shida inaweza kuwa pale. Kwa hivyo when we are dealing with the family curse, tunaanzianga from the foundation.
Mm.
Familia yenu iliamini nini? So unaangalia kile familia yenu iliamini, alafu unaangalia what is happening now katika ground, nini kina happen, ni nini kinaendelea.
Mm.
So kama kile kinaendelea kiko na alama ya zile vitu ambazo zinaneneka na zilifanyika before you were there in your marriage ama in your family, ujue kuna shida. In the book of Ezekiel tunasoma about mtu alikuwa anaitwa Jerusalem, Na so it's talking about a woman who never loved the ambaye hakupenda wale mke bwanake na watoto, alafu akakuwa na daughters wawili ambao bado hawakupenda bwana na watoto. So inamaanisha there was a family with marriage issues, na hii marriage issues inaanzia from their mother to the daughters. So unaangalia ule mtiririko huko, ni nini ambacho umerithi, ni nini ambacho kinataka kufanana na kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika our marriage, our family, in our marriage. So ndio unaelewa hapa there is a curse I need to break, kwa sababu we are coming from families ambazo wamama walitesa mabwana zao na mabwana walitesa wake wao. So kwa sababu ya hiyo, huu mama ali release a curse on marriages kwa sababu ya the tears he shed. Huyu mzee ali release a curse on marriages kwa sababu ya mateso na machozi yenye alimwaga. So unakuta hapo katika hiyo familia hakuna mtu anakuanga na ndoa ambayo haina mashida. Hakuna mtu ambaye anakuanga na ndoa ambayo haina kilio. So we need to deal with such cases because they are there. So njia rahisi ya kudeal with curse in marriage, one, nimesema one, it is to marry rightly. Follow the right channel ya marriage. So number two, so the right channel ya marriage, it is to begin from the family.
Hiyo right channel ya marriage ni gani?
Inquire. Inquire from your, yes, why are you married?
Who are you marrying?
And who are you married? And why are you married there? See now, na unajua nilisema last time, shida ile kubwa inakwanga ni we don't, hatuulizi maswali. Hatuulizi maswali. So kuuliza maswali, unauliza maswali from your elders, either your mother, your father, your brothers, your uncles. So it is good when you initiate that thing, una inquire, or you inquire from your pastor, from your man of God, or from your priest. So hiyo ni kitu kimoja, so that you may marry rightly, follow the right channel. Follow the right channel. I remember one of my friend who is also a man of God, wakati huo hatukuwa tumeshakuwa watumishi. So when he was married, alikuwa hii makanisa ya kiroho yenye tulikuwa, mzee mmoja wa kanisa alisema huyo msichana is not fit to be a pastor's wife.
Why?
Hatujui kwa nini. So na mzee akapigwa vita, akatolewa kwa kamiti, akaambiwa anapinga hii ndoa. Do you know hiyo marriage haiko sahi? Huyo msichana alitoka kwa pastor akaolewa na mwingine, hakuenda kwao, alitoka tu kwa bwanake akaolewa. She just went to, alienda tu kama ameenda kwa soko, ameolewa na akaenda.
Maana bwanake alikuwa mchungaji.
Maanake already alishakuwa mchungaji. You see now? Yes. So like, sasa hiyo ni after more than 10 years. Mwenye alisema hivi alisema 10 years ago. Lakini hapa katikati kila kitu ilikuwa inaonekana kama iko sawa. Lakini wakati ulikuja ukafika, wakila huyo mzee aliongea kika manifest. Maana alikuwa mzee, alikuwa mtu mzee, mzee ule, wale wazee wamefikisha 70 years, 60 years. Unajua huyu mtu anajua kusoma mtu kwa ukaribu. So ni vizuri una inquire, you inquire so that you may marry rightly, follow the right channel ya marriage, follow the whole process, the whole process. Number two, hiyo ni njia moja ya kuvunja hiyo laana. Njia ya pili ni lazima ukuwe wewe ni mtu unaomba. You must be prayerful. Kwa nini? Kwa sababu when you are prayerful you activate the spirit of God in you, na huyo roho wa Mungu ata reveal some things. Wakati wa kuomba ndio wakati wa kuomba sana. Kwa nini? Ili usije ukaingia katika mambo kama yale. So na pia nikiongea na wale walio katika marriage ambazo ziko na shida, issue ya marriage kuisolve, you have to also be prayerful. Yeah, prayerful and pray about it, believe God about it, na unatafuta maombi kwa watu wengine wale bado watakusaidia wakiwa sober, kwa sababu unaweza kuomba ukiwa huko sober kwa sababu umekosewa. So unaweza omba na machungu, that prayer is not reaching anywhere. So you have to unatafuta advice from other men of God.
Aya, number three ambayo ni ya mwisho, because it is you are fighting with the demons na altars na kazi za watu waliongea.
Mm.
Also you seek also deliverance from anointed men of God. They will pray for you, they will advise you, they will also deliver you. And so ukifanya hivyo, you will be able to come out of family and the marriage curses. So those are the ways of, hizo zile njia rahisi za kukombolewa kutoka na family curse.
Mhm.
Yes, you see men like Abraham akiambiwa toka katika familia yenu nenda kwa mahali nitakuonyesha, kwa sababu baba yake Tera alikuwa mwabudu wa miungu ingine.
Mm. Mm.
So na already Mungu amejireveal kwa Abraham, a true God. So Mungu wangeendelea kukaa in the same place. So he was so maybe Mungu anaweza akakupeleka kwa kwingine hivyo, but hii inatokana na prayers ambazo umekuwa ukiomba, the devotion itself inaweza ikasababisha Mungu akakwambia uondoke.
Mm.
Na ile kuondoka, unajua kwa siku hizo, unajua ile kuondoka tu, unaondoka si kama ya wakati huu, kwa sababu already dunia imekuwa imejaa, so unaweza kuta wewe ni mbali, but you stop doing things kama vile wao wanafanya, unasimamisha zile itikadi. So those are the ways of kutoka katika laana hizo za familia.
Mm.
So and nikimalizia, I would like to speak to the people who are listening to me.
Mm.
I know people are listening to me, that there is a way out. Kuna njia ya kutoka.
Mm.
Mambo yote haijaisha, yani hujafika mwisho. It is not all over. You can still be free, you can still be delivered. Haijalishi how abusive, haijalishi how hard that marriage is, that curse can still be broken, that altar can still be broken.
Mm. Okay.
You see now? So it can be broken, nimekuambia, either by prayer, you pray seriously, and also number two, you involve other men of God who are sober.
Mm. Mhm.
No, other men of God are manipulative. I'm sorry to say that, but you need a sober man of God who is not manipulative.
Mm.
Atakusaidia kuomba na kusimama na wewe.
Mm.
And because they are altars, you also need to subject yourself under a true altar. That man of God who is sober, he must have a true altar. Utanyenyekea pale, utaambia Mungu wako akusaidie na atakusaidia.
Mm.
Kwa hivyo Mungu, naomba Mungu awabariki sana, naomba Mungu awainue sana.
Mm. Kwa hivyo umesema kwenyu hakuolewi mtu na mtoto, eh?
Kwetu hakukuji mtu na mtoto.
Eh, ni Ukambani wapi?
Kwani unataka
Eh, ni vizuri kujua kwenyu ni wapi baba?
kwetu ni Kitui.
Kitui. Eh, ye, ye.
Yes, ile ni Kitui.
Ehe.
Yes. So babu alisema hivyo.
Mm. Kwa hivyo wasichana wanaolewa pale, akuja akiwa msichana.
Akuja akiwa msichana.
Kwa hivyo wewe ulioa tu pia ukapata tu msichana.
Yes.
Mhm.
That is why wenye nilikuwa nachumbia wote, I wanted us to stay pure until we marry.
Mm.
To avoid the curse.
Mhm.
Yeah. To avoid the curse. So ndio nikaanza kukuambia laana yenyewe huwa inasaidia hata vijana wa kwetu kukaa kuwa na tabia.
Mm. Mm. Sasa nikuulize, hao wasichana wenye wako na watoto, maybe mtu alipata mtoto tu mtu akamruka na si mbaya vile umesema, mnataka waende wapi kama kwenyu hamtaki? Ah, no, from a man of God's perspective, yeah.
Yes.
So hebu waongeleshe, unataka wafanye, wanafaa kufanya nini?
Unajua this is a isolated case.
Mm.
Kesi ya kwetu ni isolated.
Mm.
Sisemi watu wote wasifanye hivyo.
Eh, eh,
Nasemi watu wote kwa familia zote ziko hivyo.
eh, uh-huh,
See now, kwetu is a curse and we are dealing with it.
mm, okay.
You see now?
Mm.
So no, hayuko.
Na huyo guka yupo ama alikufa? Saidi ya kina dada?
Zaidi ya baba, yes.
Eh.
Angekuwa hako ingekuwa ni rahisi ndio ni kwenda kwake tumwambia revoke.
Mhm.
So hayuko. So you have to deal with it prayerfully in a Christian way.
Mm. Na pia umesema kwa mfano kijana wa kwenyu ukoo wenyu akipeana mimba lazima huyo mtoto akuje azaliwe kwenyu na kuna vitu ambazo zinafanywa. Maybe what are some of those things ambazo zinafanywa as we wrap up?
Actually hakuna itikadi, hakuna traditions. Ni ile tu akuja azaliwa huku ndio akuwe ni wa huku.
Awazaliwe tu Kitui.
Akuje tu azaliwe kwa hiyo boma, akuje azaliwe kwa hiyo boma na ndiye akuwe ni wa hiyo boma sasa.
Kijiji kinaitwaje?
Si ati kuna itikadi, ati kuna mganga atakuja, kuna mchawi atakuja, no, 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 no. Hakuna ati mbuzi itachinjwa, damu imwagwe, hapana.
Just believe azaliwe pale.
Azaliwe pale na akuwe ni wa hiyo boma.
Wow.
Yes.
Wow, that's amazing. Na tukimalizia, labda mtazamaji anaweza kuwa amefurahishwa na mafunzo yako, anataka kupata na kupata wapi?
Mimi ni pastor wa kanisa inaitwa ATG Chapel Isinya. Isinya iko on your way to Kajiado. From Nairobi you come to Kitengela, from Kitengela Isinya. Niko pale na niko na namba yangu ya simu kwa wale ambao unaweza ukanifikia nayo. Namba yangu ya simu ni 0722 40 48 15. 0722 40 48 15. Hiyo ndio namba yangu ya simu unaweza nifikia nayo, either WhatsApp ama call, na Mungu atawabariki sana.
Wow, thank you so much for your time.
Thank you.
To our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima.